الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى، وهو الشيخ محمد بن عبد الوهاب النجدي رحمه الله تعالى، قال: القاعدة الرابعة أن مشركي زماننا أغلظ شركا من الأولين، لأن الأولين يشركون في الرخاء ويخلصون في الشدة، ومشركو زماننا شركهم دائم في الرخاء والشدة. والدليل قوله تعالى: فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. قال: تمت. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Qaida ya nne ambayo kwayo anamaliza almuallif rahimahullahu ta'ala hadhihi alqawaid alarba'a, qawaid hizi nne, anasema anna mushriki zamanina, fahamu kwamba washirikina wa zama zetu, zama zao muallif rahimahullahu ta'ala, nayo ni karne ya 13, fi qarni athalith ashar, katika karne ya 13 alhijri, karne ya 13 ya hijria ndipo alipokuwa zama za almuallif Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kwa anazungumzia washirikina wa zama zake, wanasema ahlul ilm, wa man ata ba'dahu, na waliokuja baada yake almuallif rahimahullahu ta'ala. Qala anna mushriki zamanina, kwamba washirikina wa zama zetu aghladhu shirkan min alawwalin, wanashirikina ushirikina mbaya zaidi kuliko washirikina wa mwanzo. Limadha? Kwa sababu gani? Anataja sababu, yani anakusudia kwamba washirikina ambao walipingana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wale ni washirikina ambao shiriki yao ilikuwa ni hafifu kuliko washirikina ambao wanadai Uislamu. Hapa anazungumzia washirikina ambao wanadai alislam. Anasema hawa wanaodai Uislamu ni wabaya zaidi kuliko wale ambao walimpinga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Limadha? Qala lianna alawwalin, kwa sababu washirikina wa mwanzo yani Makuraish, kanu walikuwa yushirikuna fi raha, wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala katika raha peke yake. Arraha yani katika mambo mazuri na mambo ya raha, wanapokuwa wamefurahi, wamepata kipato na mambo yasiyokuwa hayo mfano wake, basi pale ndipo walikuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yukhlisuna fi shidda, na walikuwa wanafanya ikhlas kumfanyia Allah tabaraka wa taala tauhidi wanapokutwa na mambo mabaya, maradhi, wakiwa katika mabalaa, basi wanajua hakuna ambaye anaokoa na kuwaondosha watu katika balaa hizo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni sababu iliyompelekea almuallif rahimahullahu ta'ala atoe kaida hii kwa kusema washirikina wa mwanzo shirkuhum akhaf, ushirikina wao ni mwepesi zaidi kuliko washirikina wanaodai Uislamu, kuliko washirikina wanaodai Uislamu. Na kuna sababu nyingine tatu, yani hii ukiitaja la kwanza, limadha? Lianna almushrikina alawwalin yushrikuna fi raha duna shidda, na washirikina wa zama hizi yushrikuna fi ashiddati wa arraha. Qala wa mushriku zamanina shirkuhum daimun fi rakhai wa shidda, na washirikina wa zama zetu hizi na shirki yao ni yenye kudumu katika shida na raha. Wanapopata shida wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wanapopata raha wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni sababu moja, lakini sababu wamezitaja baadhi ya ahlul ilm ni arbaa, sababu nne. Sababu hizi nne zimepelekea kwamba ushirikina wa mwanzo ni akhaf kuliko ushirikina wa watu ambao wanadai kuwa ni Waislamu. Sababu ya kwanza ni hii aliyoitaja al-muallif rahimahullah. Sababu ya pili, sababu thani, sababu ya pili ambayo muallif rahimahullahu ta'ala hajaitaja, naweza kuandika wa annahum yad'una al-iman wal-islam. Sababu ya pili, wa annahum yad'un al-iman wal-islam, wale ambao wanamshirikisha. Kwani ni Waislamu wangapi tuko nao hapa wanakwenda kwa waganga? Si ndio kaka zetu, wajomba zetu, si ndio hivyo? Wa ma'a dhalika yad'una al-islam, wanapokutwa na shida na misiba kutokana na jambo fulani, kutokana na tatizo fulani, basi wanaenda kwa waganga na washirikina.
Fayushirikuna billahi tabaraka wa taala fi shidda, na baadhi yao wanawekewa masharti au tuseme kwamba ikiwa utafanikiwa katika mambo yako ukapata mali au pesa, basi lazima uiangalie kadhalika mizimu. Faulai yushirikuna fi shidda wa fi madha wa fi raha. Waislamu ambao sio washirikina ambao tuko nao yani katika jamaa zetu, katika sisi. Kwa wakati hicho kibaya kingine zaidi, annahum yad'una alislam, pamoja na yote hayo wanadai kwamba wao ni Waislamu. Yushirikuna billahi subhanahu wa ta'ala fi shiddati warraha wa yad'un alislam wal iman, wanadai kwamba wao ni Waislamu na wao wana imani. Sababu ya pili. Sababu ya tatu ambao wanahitaji ahlul ilm, wa annahum yat'anun au yukaffiruna ghayrahum, annahum yat'anun au yukaffirun ghayrahum, kwamba hawa washirikina wa zama zetu, jambo lingine la tatu, wanawakufurisha au kuwatani wasiokuwa wao. Yaani ukisimama wewe ukawaambia huo mnaofanya ni ushirikina, basi watakufanya wewe ndio mshirikina au watakusema vibaya. Tumeelewana? Annahum yata'anun au yukaffirun ghairahum, wanamkufurisha na kuwasema vibaya wasiokuwa wao na wakataza huo ushirikina. Sababu ya tatu. Sababu ya nne, annahum yunsibuna fi'lahum ila alislam, annahum yunsibuna fi'lahum ila alislam, ule ushirikina wao wanaonasibisha kwamba ni katika dini ya Kiislamu. Wanasema kwamba anatibu kwa vitabu, ndivyo anatibu kwa vitabu. Yule bwana ana tiba ya vitabu, tiba ya vitabu ambao ni shirku billahi subhanahu wa ta'ala. Uislamu haukatazi watu kutibiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul la i'ridu alayya ruqakum, nileteni mimi ruqya zenu, la ba'sa birruqa ma lam yakun shirkan, hakuna ubaya kufanyiana ruqya muda wa kuwa ni si ushirikina, hakuna ubaya, lakini ni lazima yale yanayosemwa pale yafahamike, lazima iwe ni jambo la kisheria. Kusoma ima mtu asomewe Qur'ani au apewe dawa za Qur'ani au tiba zilizothibiti kwa alkhibra alaqaqir kama mitishamba hivi, lakini sio kusomewa vitu ambavyo havifahamu na kuambiwa achinje kadha wa kadha. Kwa bihadhihi al-umur al-arba'a, kwa mambo haya manne ambayo tumeyataja, ambayo muallif amelitaja moja, washirikina wa zama zetu, wakusudia washirikina ambao wanadai Uislamu, ni aghladu shirkan min al-mushrikina al-awwalin, kwa sababu washirikina wa mwanzo kwanza wao walikuwa wamepinga bahtan kwamba dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sahihi, na walikuwa wakimshirikisha Allah tabaraka wa taala fi raha duna shidda, katika arraha pasi na shidda. Lakini linakun munsifin, tuwe na watu wa insaf. Hapa aliposema almuallif rahimahullahu taala, aliposema lianna alawwalin yushrikuna fi raha wa yukhlisuna fi shidda, unaweza kuandika hadha fi ghalibi ahwalihim, hadha fi ghalibi ahwalihim, sio mara zote wala sio wote, sio mara zote wala sio wote, bali kuna baadhi ya maratan min almarrat kanu yushrikuna billahi tabaraka wa taala fi shidda aidha, walikuwa wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala hata wakiwa katika shida. Kwa aliyozungumza hapa muallif rahimahullah, hadha fi ghalib ahwalihim, katika ghalibi ya hali zao, lakini wakati mwingine wanabadilika hali hiyo, wallahu a'lam. Qala wadalil qawluhu ta'ala, na dalili ya kwamba washirikina wa mwanzo walikuwa wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala fi madha, fi raha duna shidda. Qala fa idha rakibu fil fulki, na wanapopanda katika majahazi, da'u Allaha mukhlisina lahu ddin, na wanapokutwa na hali ya taharuki katika bahari wanamuomba Allah tabaraka wa taala wakimtakasia yeye dini yake, wakijua kwamba Allah tabaraka wa taala peke yake ndo anawatoa watu katika matatizo. Falamma najjahum ila albarri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anapowatoa kuelekea katika nchi kavu, idha hum yushrikun, wao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika yale matatizo walikuwa wanamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini yake. Qala tammat, kufikia hapo itakuwa zimekamilika kawaidi nne. Wa sallallahu ala nabiyina. Tayib, kabla hadha, katika malengo ya muallif rahimahullahu ta'ala Alikuwa anakusudia bayan anna shirka alawwalin akhaf min ashirki almutaakhirin, kwamba alikusudia kwa kaida hii kubainisha kwamba ushirikina waliotangulia ulikuwa ni mwepesi kuliko ushirikina waliokuja baada yake. Lakini pia tunapata faida katika kaida hii kwamba anna shirka yatafawat kama anna alislama yatafawat. Hapa muallif aliposema anna mushriki zamanina aghlab shirkan, imefahamisha kwamba anna shirka yatafawat kama anna alislam yatafawat, kwamba ushirikina unatofautiana, kadhalika ukafiri unatofautiana kama ilivyokuwa iman na Uislamu zinatofautiana. Daraja zetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ziko tofauti, kama ilivyo dhahir kwamba kuna darajatul Islam wa darajatul iman wa darajatu al-ihsan. Wote hawa ni Waislamu, lakini katika Waislamu hao kuna yule ambaye Uislamu wake umemfikisha katika daraja ya al-iman, na kuna Waislamu ambao daraja yao imewafikisha katika al-ihsan, na kuna wale ambao bado ni Waislamu hawajafika katika daraja al-iman wala daraja tu al-ihsan. Kwa maana hii kwamba al-islam madha yatafawat au tatafawat darajatuhu, zinatofautiana daraja zake, zinatofautiana daraja zake. Kadhalika al-kufr, kadhalika al-kufr, kadhalika ukafiri nao yatafawat, unatofautiana. Sasa hapa al-muallif rahimahullahu ta'ala anasema anna mushriki zamanina aghlab shirkan, pamoja kwamba wameafikiana katika ushirikina, lakini ushirikina wa sasa ni mbaya zaidi kuliko ushirikina wa mwanzo. Mfano anasema ma yushrik billahi subhanahu wa ta'ala biibadati malakin au nabiyin min anbiya'i llahi, yule ambaye anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu malaika au mtume miongoni mwa mitume wa Allah subhanahu, au rajulin salih, au kwa kumwabudu mtu mwema, fahuwa akhafu shirkan, yeye ushirikina wake unakuwa ni mdogo zaidi, mimman yushriku billahi biibadati hajarin au shajar, kuliko ambaye anamshirikisha Allah subhanahu kwa kuabudia jiwe au kwa kuabudia mti. Tumeelewana? Wote hawa ni washirikina. Man yaabudu shajaran au hajaran, anayeabudu jiwe au mti, wote ni mshirikina. Lakini kwa nadharia, kwa kutazama kwa juu juu, utaona kwamba anayemshirikisha Allah kwa kumwabudu mtume au malaika, fahadha akhafu shirkan min al-awwal. Tumeelewana? Japokuwa ushirikina wao wote ni washirikina. Kadhalika al-kufru billahi subhanahu, kadhalika ukafiri, tatafawat darajatuhu, unatofautiana daraja zake. Alkafiru aljahid almulhid, mkafiri ambaye anapinga uwepo wa Allah subhanahu, mpagani, fahadha ashaddu kufran min alkafir almuqirru birububiyyati llahi subhanahu, kuliko kafiri ambaye anakubali rububia ya Allah subhanahu, kama vile manasara. Kwa mpagani na mnasara, mpagani ni ashaddu madha, ashaddu kufran kuliko mnasara, japokuwa wote ni makafiri, japokuwa wote ni makafiri. Hadha maana kalam almuallif rahimahullahu ta'ala pale aliposema anna mushriki zamanina aghlab shirkan min alawwalin, ay anna shirka yatafawat au tatafawat darajatuhu kama tatafawat darajatu alislam wa tatafawat darajatu alkufr. Tumeelewana? Naam, hadha ustufidat, mambo haya pia yamepatikana faida katika kaida hii ya mwisho. Thumma qala almuallif rahimahullah, kisha muallifu akasema tammat, kufikia hapo zimetimia qawaidi nne. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.